Kio.
Kwa kazi kubwa iliyofanyika, unaonekana kufikia mahali umemfananisha Mheshimiwa Rais na Yesu Kristo ambayo watu wanamfata. Labda kwenye hili comment yako ni nini, hii kauli yako?
Kauli yangu ni kwamba unajua, kwanza kabisa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai anahubiri na kuwataka wanadamu wayatende yaliyo mema kama anayoyatenda yeye. Yeye alikuja kama mkombozi, lakini pia yeye ana upendo. Ndio maana nikasema kwamba Mheshimiwa Magufuli yeye anaendana sambamba kabisa na yale anayoyataka mwana wa Mungu aliye hai katika masuala ya kuwakomboa. Ndio maana nikasema kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu alipokuwa anafanya ziara zake, wakati anakaribia Yeriko, alikuta watu wenye shida, na pale ndo kulikuwa na kipofu anaitwa Bartolomeo Timao, akamfuata Yesu. Yesu akamuuliza una shida gani? Sema shida yangu ni kuona. Akamwambia basi kuanzia leo umeona. Vivyo hivyo nikasema ziara anazozifanya Mheshimiwa Rais nchi nzima, anakuta watu wana shida mbalimbali, waliodhulumiwa, wajane, wanakwenda pale wanamlilia, wanatoa shida zao, anazitatua pale pale. Ndio maana nikasema anayafanya na kuyaiga yaliyo matendo mema sawa na ambaye anayafanya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Washukuru wapiga kura wako miaka mitano, wapiga kura wako miaka mitano haikuwa midogo.
Kwanza niwashukuru sana namna walivyoniamini. Huu ni mwaka wangu wa 10. Wako wahuni wachache ambao wanapitapita wanajaribu kuonyesha miaka 10 inamtosha. Miaka 10 inamtosha aondoke. Sasa na mimi nawaambia jamani, niondoke, nimekosa nini? Kwa sababu kama ni mahali pake tulikuwa tunapakua asali, tunarina asali, ndio tumefika sasa kwenye asali. Sasa mnaniambia nitoke.
Uondoke sababu asali uiache?
Nikamwambia mimi bwana sina makosa. Hata Yesu alipopelekwa kuhukumiwa, aliyekuwa na hukumu alikuwa anawauliza wale waliompeleka. Amefanya nini sasa mnasema ni mhukumu? Wanasema asurubiwe tu, asurubiwe. Sasa na mimi wale wahuni sina kosa nililofanya, nimefanya vizuri, wanataka tu niondolewe. Kinawaambia natuma salamu. Niko vizuri, nimejipanga, narejea.
Na unarejea.
Nikifika tu break ya kwanza na wauliza wana Mwibara, mtoto wenu nimekuja kuhusu utaratibu. Basi.
Mheshimiwa, tumalize. Sasa nimekuwa nikiuliza maswali.